Mimi naitwa Robson Nkiga. Karibu kwenye YouTube channel yangu, endelea kusubscribe kama umesubscribe. Kama hujasubscribe naomba usubscribe, lakini kama umesubscribe asante, kazi yako ni uweze kushare video hii. Leo nakuja to discuss, nakuja tuelekezane, nakuja kufundisha mambo yanayoua ndoto zetu. Na haya ni mambo ambayo yanaua ndoto za watu wengi na hatimaye ndoto hizo haziwezi kutimia kwa sababu haya mambo yamekuwa ni shida shida kweli kweli. Sasa kuna mambo ambayo kama unayafanya na kama uko familia na haya mambo inabidi uyaache. Haya mambo ndo yanaongoza kuwa ndoto zetu. Sasa jambo la kwanza ni katika mambo ambayo yanaua ndoto zetu ni kuweza kukosea kuoa au kuolewa. Kwa sababu jaribu kumwomba Mungu, piga goti chini uweze kuweza kupata mwenza wako ambaye ataenda sambamba na zile ndoto zako. Pia na yeye kumbuka kuwa na ndoto, mtaweza kwenda sambamba na ndoto mlizonazo muweze kufika mbali. Tumeona watu wengi wanapo get into marriage wanabadilika, lakini pia wanakuwa na excuse nyingi, lakini pia baada ya kusonga mbele maisha yanarudi nyuma. Hiyo ni sababu ya watu hasa kubadilika baada ya kuingia kwenye ndoa na pia kusahau na kuweza kuacha hatima zao ziwe kama hivyo kwa maneno tu pasipo kuzitendea kazi. Namaanisha kwamba sio wote, ni baadhi, kwa sababu katika jogoo 10 jogoo warefu hawezi wakosekana watatu wawili. Kwa nahisi umenielewa. Lakini pia kitu ambacho kinasababisha ndoto zetu ziweze kutokutimia ni watu wengi tunakuwa na more excuse. Tunakuwa na more excuse za kutofanya mambo. Yani tunakuwa ni watu wa kuahirisha mambo. Kitu hata kama ni kidogo unakiahirisha, kitu kama ni kikubwa unakiahirisha. Yani tumekuwa na more excuse sana. Unajua, ni dhahiri kwamba mafanikio ya mtu ni jumla ya vile vitendo au jumla tu vitu vidogo vidogo ambavyo anatutenda kila muda kila wakati. Tukija kujumlishwa ndo tunapata hatima ya mtu na ndo tunapata mafanikio ya mtu. Sasa unapokuwa na more excuse nyingi za kutokufanya jambo, ina maana kwamba muda unaenda, muda unapotea. Kwa katika hiki kitu kinapoteza ndoto zetu, kwa sababu ukimwona mtu yuko vizuri kwa sasa hivi, ujue kwamba hicho kitu ambacho kinamuonyesha yeye awe vizuri, yani alikianza muda. Yani baada ya kukiwaza na ukifanya kwa vitendo, kile kitu leo ndo anaonekana yuko vizuri kwa lile jambo, lakini ni dhahiri kwamba alikianza miaka iliyopita, alikianza muda uliopita. Leo ndo unamuona yuko vizuri kwa sababu ame keep into track, yani amezidi kufanya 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 na kufanya tena, ndo maana leo anaonekana vizuri huyo mtu, na maana hakufanya excuse. Ukifanya excuse utafanya excuse mara ngapi? Ina maana ni dhahiri kwamba ndoto yako haitaweza kutimia. Kwa mfano, kama ulisema nitaanzisha kitu fulani, anzisha kwa hicho hicho kidogo ulicho nacho, kitaongezeka. Lakini pia ni kuwa na imani na kitu ambacho nakifanya kuwa ni kizuri na hakiathiri, yani hakiharibu utamaduni na maadili ya Kitanzania. Lakini hakikisha kwamba usiwe mtu wa kugairisha mambo. Hakikisha ukipanga kitu kifanya, hata kama kitakuwa na mwitikio mdogo, fanya tena, jaribu kuboresha kile kitu unachokifanya ili kiweze kutoa huduma nzuri. Kikitoa huduma nzuri, basi itakuwa vizuri zaidi. Kwa usiwe na more excuse. More excuse itasababisha ndoto yako kutoweza kutimia. Lakini kitu cha tatu ambacho katika mambo ambayo yanaua ndoto zetu na hatima zetu ni kudharau na kutokujiamini. Kudharau, unaweza ukamdharau mtu, lakini pia unaweza ukajidharau. Sasa kwenye kumdharau mtu, usidharau kila mtu unayemuona.
Jaribu kumheshimu, mpe heshima zake kulingana na anavyostahili. Lakini pia wewe mwenyewe usijidharau, usijidharau na usiache kujiamini. Cha kwanza inatakiwa usijidharau. Kuto kujidharau ni kwamba utaweza kufanya mambo ambayo ulihisi hutayaweza, lakini pia kwa nini wengine waweze? Na kuto kujiamini, yani inatakiwa utoe hiyo scenario ya kuweza kusema kwamba hiki siwezi, na maana kutokuwa na confidence, kuto kujiamini. Kama hujiamini wewe na kujitumainia wewe, ni nani atakaye kuamini na kukutumaini? Kwa wewe mwenyewe ndo umebeba hatima ya maisha yako, kwa sababu ukijiamini na ukaacha kujidharau utafanya mambo makubwa. Kila mtu ana talent, kila mtu ana uwezo ambao Mungu amempa. Kila mtu yupo kwa kusudi fulani ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Sasa kuweza kulitimiza inakuwa ni tofauti sana, kwa sababu tunakuwa hatujui kile kitu ambacho tumekuja kutimiza. Lakini mimi huwa naamini kitu ambacho unakifanya kwa passion yako ndo hicho hicho Mungu amekutuma uje kutimiza. Kama we ni mwimbaji, kama ni mtu ambaye unafanya shughuli zingine, yani chochote kile ambacho unakifanya na unaweza ukaenjoy na hakiathiri na unapata faida kutoka kwenye hicho kitu na unaridhika, hicho kitu ndo ambacho natakiwa ukifanye kwa ubora zaidi, kwa sababu hiyo ndo passion yako. Sasa ukijidharau na kuto kujiamini, utasababisha hiyo ndoto yako isiweze kutimia. Ndoto ni kubwa, lakini vitendo vikiwa vidogo, hatuwezi tukafikia malengo. Yani kama mwendo ni mdogo, ndoto ni ndogo, hatuwezi tukafikia ndoto zetu kubwa. Kwa hiyo ni kuto kuangalia kwamba kitu hiki kinaendaje. Sasa cha muhimu hapa ni kuto kujidharau na kuto kujiamini. Hivi vitu vinaweza vikakupelekea hali ambayo inaweza ikakatisha ndoto zako. Kwa hiyo usijidharau, unaweza, lakini pia ujiamini, unaweza. Kitu cha nne ni woga. Yani unapozungumzia woga, woga zipo katika scenario mbalimbali, lakini kwenye future travel, kwenye habari ya mafanikio na habari ya kuweza kuridhika, uoga umekuwa ni shida kubwa sana kwa watu wengi sana. Hata mimi inawezekana nina woga, lakini uoga unatofautiana. Mfano, unapokuwa unataka kuanzisha kitu, watu watasema mengi ukiwashaurisha, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza vitu mbalimbali. Aidha unataka kuanzisha biashara. Ukitaka kuanzisha biashara, labda umeweka mtaji, utawaza hapa nitapata faida, hapa nifanyeje, hapa hasara itakuwa kubwa. No. Kwa uoga umeundwa na vitu mbalimbali. Unaweza ukawa na woga wa kuchukua hatua, na maana woga wa kuanza kitu, lakini pia unaweza ukawa na woga kwamba nikianza hiki kitu nitapata hasara. Huo wote ni woga. Sasa woga huu unaweza ukakuwezesha wewe kutofikia lengo au kutofikia ndoto zako, kwa sababu unapoweka woga katika hali ya kufanya kitu hautaweza, kwa sababu hakuna aliye bora leo ambaye hakuanza kwa kidogo alichonacho. Kwa kila aliye bora leo alianza na kidogo alichonacho katika siku zilizopita. Hakuweka woga, alijiamini, hakujidharau, lakini pia alichukua hatua. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa woga tusiuabudu sana, kwa sababu woga ni dhahiri kwamba hautatufikisha sehemu yoyote ile. Tuache woga wa kuanza kitu fulani, atanioneje, jamii itanioneje, kwamba mimi nawezaje, wapo walioshindwa. No, it is your time. Ni muda wako sasa ambao unaweza ukachukua maamuzi ya kuanza kitu, lakini muda wako sasa wa kutokuwaza hasara kama unataka kuanzisha kitu. No. Hakuna kitu ambacho binadamu hufikiri kwamba yani akianza kitu basi hatapata hasara. No. Katika kuanzisha kitu kuna hasara na faida, lakini ukiweza ku overcome zile hasara ndo utaweza kupata faida kubwa. Kwa usiwe na woga. Lakini kitu cha nne kinachotukwamisha ndoto zetu na kuweza kuua hatima zetu ni marafiki.
Jamani, tuweze kukaa na marafiki vizuri. Kuna aina za marafiki nyingi sana. Mfano, unaweza ukataka kuanzisha kitu, ukaweza kuhitaji kupata 1 2 3 kutoka kwa marafiki zako, lakini ni dhahiri kwamba marafiki wengi watakudisappoint, yani watakukatisha tamaa na kile kitu ambacho unataka uanze. Lakini pia hao marafiki sasa, namna ya kuishi nao ndo unatakiwa uchague, naishi na rafiki huyu ambaye yuko sambamba na ndoto zangu, lakini pia rafiki huyu hata nisaliti. Sio vizuri kumwamini mtu na hairuhusi kumwamini mtu, lakini kiasi chake sasa ni uweze kuchagua marafiki ambao wanaendana na ndoto zako. Usije ukamwamini mtu, hata maandiko ya ruhusu, haitakiwi muamini mtu, lakini trust inajengwa na kwa vile vitu ambavyo mnavifanya vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuwa jumla ya kitu ambacho mnakipigania, jumla ya kitu ambacho mnatamani muwe nacho. Sasa shida inakuwa ni nini? Haitakiwi muamini mtu kwa kushare vitu ambavyo ni exceptional. Kwa mfano, marafiki huwa tunaenda mbali, tunawaamini na kushare vitu, kwa mfano vitu ambavyo ni next plan, yani mipango ya mbeleni. Unakuta mtu anashare uchumi wake, lakini unakuta mtu anashare vitu vingi sana, masuala ya kifamilia. Hivyo vitu haitakiwi uvishare kwa marafiki. Unajua, naamini kwamba mimi ninavyoamini, kila rafiki ulionaye, kila rafiki uliyenaye wewe, kuna kitu kilisababisha mpaka mkakutana. Kwa hiyo sasa kile kitu usiende mbali sana ukaanza kuwa mbali sana na vitu ambavyo havikusababisha nyie mkakutana. Kwa zingatia kile kilichosababisha mkutane na ulikuwa na haja nacho, basi kiendelee na uweze kukiboresha. Msiingie mbali mbali zaidi kwenye maisha ambayo yatakuja kusababisha wewe hasara na yatakuja kusababisha wewe uweze kukatisha ndoto zako. Kwa keep on track kwamba rafiki yeyote yule ana kitu ambacho kilisababisha wewe mpaka mkakutana, mpaka mkawa marafiki. Sasa usiende mbali zaidi katika vitu ambavyo atakuja kukujeruhi. Lakini kitu cha sita ni kukosa nidhamu binafsi. Kitu cha sita ambacho kinasababisha ndoto zetu au ndoto za watu wengi kutotimia ni kukosa nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi iko kwa aina gani? Nidhamu binafsi ni katika kuzingatia muda, kuzingatia kitu kwa kufanya kwa ubora, kuzingatia ushauri, kuzingatia hali ya hewa, kuzingatia mazingira, yani kutafsiri kitu katika faida na hasara. Hivyo vitu tunakuta sisi hatuvizingatii, lakini ni vitu vidogo vidogo unaweza ukavidharau, lakini sasa mwisho wa siku vitakuja kukuhakikishia kwamba wewe hukuvizingatia siku ambapo vitaenda tofauti na ulivyokuwa unavifikiri. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tukikosa nidhamu binafsi, nidhamu yoyote ile ambayo unahisi inatakiwa izingatiwe katika kukamilisha jambo lile ambalo unalipigania, ukikosa hiyo nidhamu, basi kile kitu huwezi ukakipata. Lakini sasa kumbuka kuishi na watu vizuri. Nidhamu hujengwa na vitu tofauti tofauti na vitu mbalimbali ambavyo wewe vitakufanya uweze kufikia kile kitu unakipigania. Kwa mfano, kwa watu ambao wako shuleni, labda chuoni, sekondari, labda tuchukulie kwamba umeweka ratiba yako ya kusoma. Ile ratiba yako ya kusoma usipoizingatia, ina maana wewe huna nidhamu binafsi. Lakini kitu kingine, kama ulipanga jambo utalifanya katika muda fulani, hiyo ndio nidhamu yako binafsi. Kama ulipanga kwamba namna hii hiki kitu nitakifanya kwa namna hii, hiyo ndio nidhamu binafsi. Sasa watu wanashindwa kutofautisha kati ya integrity na commitment. Integrity ni kuweza kufanya kitu pasipo mtu hata kukuangalia. Ina maana I'm doing something without anybody watching me. Lakini unaposema commitment, commitment ni kitu ambacho unakifanya kulingana na maelekezo, kwamba pasipokuwa na maelekezo fulani au namna fulani ya kuweza kukifanya, basi sikifanye. Ni tofauti na hivyo vitu. Naweza nikasema kwamba integrity ndo nidhamu binafsi, yaani kufanya kitu pasipo kuangaliwa. Mfano, mwanafunzi ambaye Anasoma mpaka aambiwe na wazazi au mwalimu, huyo mwanafunzi huyo namchukulia mimi, huyo ni ana commitment. Lakini mwanafunzi ambaye anajijumlisha, anajishughulisha na vitu vya kuhusu shuleni, kuhusu maendeleo yake ya ufaulu, pasipo hata kuambiwa na mtu yoyote, ila anakazana, anakuwa na bidii, huyo mimi mwanafunzi namuita huyo ana integrity ambayo ndio nidhamu binafsi. Sasa unaweza ukaangalia utofauti wa hivi vitu. Kwa nataka nizungumze vipi? Unapokuwa unaamua kufanya kitu, kile kitu kifanye katika nidhamu ya binafsi pasipo kuambiwa na mtu yeyote, kwa sababu huyo mtu unayesubiria kuambie ndiye aliyekwambia uweze kufanya hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba usisubiri mtu akwambie kufanya kitu ambacho unahisi ni ndoto yako. Kile kitu kama unakihisi ni ndoto yako, wewe kifanye kama ilivyo, kifanye kama inavyotakiwa, lakini pia kifanye kama vile ulivyokusudia kukifanya pasipo kuambiwa. Uwe na integrity, uwe na nidhamu binafsi na sio commitment. Asante. Kama umesubscribe, endelea kushare video hizi, lakini pia endelea kuwataarifu wenzako kwamba hapa tunapata maarifa, tunapata kidogo ambacho tunaweza tukajumlisha tukapata jumla ya vitu ambavyo vinahitajika kwenye maisha. Lakini pia kama umesubscribe, asante. Kama hujasubscribe, unaweza ukasubscribe. Hii ni jukwaa la kuweza kujumuisha vitu mbalimbali. Asante sana, like, share, comment. Lakini pia unaweza ukatoa jambo lingine ambalo unahisi sijaliongelea hapo, ambalo unahisi kwamba ni moja ya shida ambayo imekuwa na mambo mengi sana katika kutimiza ndoto zetu. Lakini pia unaweza ukaandika maelezo hapo, unaweza ukaandika maelezo hapo, unaweza ukacomment kwamba tuboreshe wapi. Lakini pia mimi zaidi, asante sana, see you again.